Kwa jina naitwa Elisante Ole Gabriel, ni mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania. Na leo hii kama mnavyofahamu, nakutana nanyi waandishi wa habari kwa ajili ya agenda moja ya muhimu sana, ili kufahamisha umma wa Watanzania kuhusu kituo cha kupokea maoni na taarifa kutoka kwa wananchi, hususan kuhusu wale wadau wetu wa haki, maana yake wadau wa Mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma alituelekeza tuanzishe kituo hicho na kina malengo makubwa matatu. Moja ni kufungua wigo wa kujua jinsi gani ambavyo wadau wetu wamepokea huduma zetu, kwa sababu kwenye huduma kuna kuridhika na pia kuna kutoridhika au ukawa katikati. Lakini jambo la pili au lengo lingine kubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo wa kupata pia maoni na ushauri wa wadau wetu. Kwa hiyo tukadhani hilo ni jambo lingine kubwa ambalo Mheshimiwa Jaji Mkuu alituagiza. Lakini la tatu vile vile ni sisi kuboresha huduma yetu sasa iendane na mahitaji ya mahakama, kwa sababu kama mnavyofahamu ndani ya mahakama sasa tunafanya mageuzi makubwa sana ya utoaji wa huduma, bila kusahau kwamba mambo matatu tunayozingatia katika utoaji wa haki katika mahakama kwa sasa ni uwazi, lakini pia ubora wa huduma na ufikwaji, accessibility ya zile huduma kwa njia rahisi zaidi. Kwa hiyo kwa kweli hayo hasa ndiyo malengo makubwa sana ya kuanzisha kituo hiki, na kituo hicho sasa niseme tu kina watumishi kwa sasa takriban 12, na kati yao tumegawa 6 ni wale ambao tunasema ni non-judicial, wale ambao ni masuala ya kiutawala zaidi na rasilimali watu. Lakini pia tuna upande wa judicial staff, wale wataalamu wa shughuli za kisheria, mahakimu wale nao wako 6. Na kituo kile tumeweka pia msimamizi, tunamuita team leader, maana tunataka wafanye kazi kama team, ambaye anaitwa Iveta Mboya. Lakini pia kuna msimamizi wa masuala ya kitaalam, technical supervisor, ambaye ni Mheshimiwa Hakimu Domitian Mlashani. Na kituo hiki sasa kinafanya kazi hizo, na ambacho tulitamani Watanzania wafahamu pengine angalau kwa kifupi ni huduma zipi ambazo wanaweza wakazipata katika kituo hiki. Moja hasa ni kuulizia masuala ya utaratibu, kwa sababu hata Qur'ani na Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa tukasema tuanzishe kituo ambacho kitasaidia kutoa habari na taarifa kwa Watanzania. Unaweza ukawa na jambo ambalo huna hakika nalo kuhusu mnyororo wa haki. Kwa hiyo tukadhani ni jambo la muhimu sana. Sasa hapo tukasema pia ni vyema ifahamike kwamba kuna mambo ambayo tungependa tusisitize, kwa mfano masuala ya mirathi, masuala ya talaka, masuala ya ndoa. Katika tafakuri yetu tumebaini pia kwamba hilo eneo ni tete, watu wengi wafahamu kuhusu mirathi, yamkini hata ninyi waandishi wa habari wengine hilo hamlifahamu, lakini jambo ambalo kwa wakati wote litakukuta ama wewe mwenyewe au ndugu yako au rafiki yako. Sasa tumeweka kituo hicho na kwamba haya masuala ya mirathi pia yanatolewa ufafanuzi mkubwa sana, na tunategemea hatua ya pili pia tuweke hata tunaita dedicated line, namba ambayo itakuwa pengine inahusiana tu na masuala ya mirathi. Lakini kwa sasa hivi kwa ujumla wake kituo hicho kinapokea mambo kama hayo, mambo ya mirathi na ndoa. Pengine mfahamu kwamba hata katika ujenzi wa vituo jumuishi 6 ambavyo vimeshajengwa, ambavyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za kutosha kujenga vituo vile 6 ambavyo vimegharimu bilioni 51.45. Kimojawapo kipo Temeke na kazi yake ni masuala tu ya mirathi na masuala ya ndoa. Hili jambo sio dogo, na tungependa Watanzania wafahamu kwamba kituo hiki cha kupokea taarifa, yani call center, Kinatoa sana ufafanuzi na maelekezo hayo. Wapo wajane wengi sana nchi hii wanalia machozi usiku na mchana, hawajui pa kuanzia. Wapo kina mama, wanaume, watoto, mabinti na kadhalika. Kwenye masuala ya ndoa pia changamoto ni nyingi sana, hujui pa kuanzia. Sasa kituo hiki kipo. Huduma nyingine ni kuleta mrejesho wa jumla, pengine kwamba kuna jambo naliona ndani ya mahakama pengine haliendi kwa muktadha wa maadili ambayo yanategemewa. Hii ndio sehemu ya kuleta mrejesho, sio majungu, lakini mrejesho kwamba angalau hali iko hivi katika eneo fulani, nalo linakuwa ni jambo la msingi. Lakini pia kuna kutoa taarifa mahususi kuhusiana na jambo lililokuta wewe mwenyewe. Pengine umekwenda mahakamani, una kesi yako, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, kwa sababu palipo na wengi kuna mengi. Mahakama ina watu wasafi na wazuri. Mahakama ni mahali patakatifu. Lakini unajua hata mbinguni Lucifer naye alikorofisha kule. Kwa hiyo huenda na huku kukiwepo bahati mbaya na baadhi ya watu wachache sana ambao unadhani maadili yao hayako vizuri, basi ni wakati wa kutoa taarifa pia katika jambo ambalo ni mahususi. Iwe ni karani, mtendaji, hakimu na kadhalika. Ikitokea, hatusemi kwamba yapo, lakini ikitokea kwamba kuna jambo mahususi hajaridhika nalo, na yasiwe ni majungu, kwa sababu pia tungependa tu wa kweli kwamba tunapenda taarifa hizi mjue kwamba pia zitakuwa na mashiko ya kisheria, kwamba pia ukidanganya nayo ni hatia, lakini taarifa ni mahususi, ni halisi, tuletee kwenye kituo hiki, tutachakata na kufanyia kazi ili tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia kuna masuala ya ushauri. Unaweza kuwa na jambo unataka kushauri mahakama, ni eneo zuri, ni kituo kizuri ambacho unaweza ukashauri pia kwa jinsi ambavyo utaona inafaa. Lakini vile vile kuna pongezi, maana sio tu mara nyingi ni kulalamika, pengine kuna uwezekano pia wa kutoa pongezi, nalo inakuwa ni jambo la maana sana, nayo hayo tunayapokea. Sasa baada ya kuanzisha kituo hiki tukafikiri kuna makundi mawili ya msingi sana ambao wao tayari wameshaguswa na mkono wa sheria. Je, wao wana fursa gani ya kutupatia mrejesho? Hao ni wafungwa lakini pia na mahabusu. Kwa hiyo nimshukuru kwanza sana Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro ambaye leo ametoa hotuba nzuri sana na akazungumzia kituo hiki vizuri sana. Lakini pia na hata wabunge akiwepo Mheshimiwa Asha ndio anamuita zaidi Mshua, alivyoshajiisha pia jambo hili. Ni kwamba mara nyingi tunategemea kwamba wale wenzetu ambao ni mahabusu na ambao ni wafungwa pengine wanaweza wasiwe na njia rahisi ya kupiga simu kwa sababu kuna awe na simu au kutembelea kituo hiki. Kwa hiyo sasa tumewasiliana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, kaka yangu Christopher Kadio, na utaratibu unafanywa haraka iwezekanavyo ili pengine kuanzia mwezi ujao tutakuwa na utaratibu maalum. Tumetengeneza dodoso zuri kabisa lenye maswali 10 tu na ni page moja ambalo litakuwa linapelekwa kule mahabusu na hata kwa wafungwa waweze nao kutoa mrejesho, na kwenye ule mrejesho itatusaidia kuona je, kuna lolote lile ambalo linaweza likafanyika, pengine kama kulikuwa na sintofahamu ambayo imefanyika, basi tuweze kulifanyia kazi. Lakini tulitamani sana, na namshukuru Mheshimiwa Waziri Ndumbaro amelifafanua, isichukuliwe kwamba kituo hiki ni mbadala wa rufani. Hapana, hichi ni kituo cha kiutawala, cha kuulizia utaratibu, sio kwamba unakata rufani kwamba hili sikubaliani nalo. Kama ukubaliana na jambo kwenye mahakama ya mwanzo unakwenda mahakama ya wilaya, ukubaliana na mahakama ya wilaya unakwenda mahakama ya hakimu mkazi, hivyo hivyo. Kwa hiyo nilitamani hilo lifahamike mapema, si kama sasa amefungwa nasema mimi sijakubaliana na kufungwa kwangu. Wewe eleza jambo ambalo nadhani kiutaratibu halijakaa vizuri, sisi tuwasiliane na vyombo vinavyohusika kuona kama ukweli utaratibu ukufuatwa, tuweze kufanya marekebisho au maboresho yoyote. Hili ni la msingi sana na tungependa Watanzania walifahamu. Nasema haya kwa sababu ukubwa wa mahakama sio kitu kidogo. Unazungumzia mahakama za mwanzo ziko 960 ambapo shughuli za kimahakama zinaendelea. Mahakama za wilaya tunazo 120 kati ya wilaya 139. Tumebakiza wilaya 19 tu. Ukija kwenye ngazi ya mkoa ambayo ni hakimu mkazi tunazo 30.
Ni zaidi hata mikoa ambayo tulionayo, kwa sababu baadhi ya mikoa ina haki ya kuwa na mahakama za hakimu mkazi zaidi ya moja. Ukija kwenye kanda hizi mahakama kuu tunazo 18 sasa, lakini vile vile mahakama ya rufani iko moja. Na kama mliomsikia Mheshimiwa Naibu Waziri wakati anajibu hoja amesema pia kwamba tunategemea hata hivi vituo jumuishi viongezeke. Viko 6 sasa hivi, tunategemea awamu ya pili kabla ya 2025 vile vimejengwa vingine 9 au hata 12, ile pengine kanda zote hizi 18 na zaidi tuweze kuwa na mahakama hiyo. Kwa hiyo tukadhani hilo ni jambo la msingi sana. Lakini eneo lingine ambalo sasa pengine kwa kumalizia mngependa kulifahamu, haya mawasiliano yakoje na jinsi gani tunaweza kuleta mrejesho wetu. Kwanza, katika simu zetu za viganjani hizi hapa tumeweka mfumo huku wa mrejesho. Kwa hiyo ukienda kwenye Google Store, Play Store, utakuta Mobile TZ, utapakua icon ya mrejesho, utakuta maswali kama 10 pale, marahisi kabisa, wewe Mtanzania utajaza, na ukibofya wasilisha, sisi tunapata kwa haraka wakati huo huo kwenye mifumo yetu. Tutajua kwamba katika mahakama ya Namtumbo au ya Nkasi au ya Peramiho kuna jambo ambalo hujaridhika nazo, na kila siku jioni tunafanya muhtasari wa mambo ambayo yametokea. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wafahamu kwamba wametembea na mahakama kwenye simu zao za viganjani. Nenda tu kwenye Google Store au Play Store utakuta yeyote na utajaza, na ukishindwa sasa unaweza pia kuulizia utaratibu katika kituo chetu hicho cha kupokelea taarifa. Njia nyingine ni njia ya barua pepe, email. Barua pepe ya kituo hiki ni maoni@judiciary.go.tz, maoni@judiciary.go.tz. Tumeweka haya kwa sababu pengine mtu yuko popote pale duniani, sio lazima uwe Tanzania, hata kama ni nje ya nchi, basi unaweza ukatoa mrejesho wako. Lakini njia nyingine vile vile ni njia ya simu, ambayo hiyo pia watu wengi wanaweza kupenda kuitumia. Unaweza ukapiga, unaweza ukatuma message ya kawaida, unaweza ukatuma pia WhatsApp, na hata kama ni documents ukazituma na wataalamu wetu wakazipokea pale katika kituo chetu ambacho kinasimamiwa na Bi Iveta Mboya na Mheshimiwa Hakimu Domitian Mlasani. Namba yetu ya kwenye kituo ni 0752 500 400, 0752 500 400. Namba hii ipo hewani wakati wote, na tulichokifanya, wasio wakafikiri labda ni namba moja tu. Hapana, hiyo namba moja tumeweka miundombinu ya kitehama kiasi kwamba kama mpokeaji namba moja yuko busy, inakwenda wa namba mbili kwa namba hiyo hiyo. Kwa hiyo tumefunga headphones 12, kwa hiyo itahama moja kwa moja. Kwa hiyo tunachoamini ni kwamba unaweza kupokelewa maoni yako, lakini ushauri wangu mara nyingi ni vyema kuanza na message. Hasa kama upo kwenye WhatsApp ukatuma ile, basi wanaisoma, wanaiangalia, na baadaye unaweza ukapiga na utapewa namba ya kwako ya reference, kwamba hata ukipiga tena utasema namba yangu ilikuwa ni hii, kama ambavyo tunafanya pia katika kampuni za simu na kadhalika. Unaambiwa unapopiga basi namba yako wewe labda Jacqueline Mselem au Kapama, namba yako ni hii, utakuwa unasema hivi, halafu tunakuambia jambo lako limefikia hatua fulani. Namba hii inafanya kazi masaa 24. Kituo hiki sio namba, masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, wiki 52 kwa mwaka. Maana yake kituo hiki kimefunguliwa ni mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakaporudi na Bwana Yesu atakaporudi. Hakitafungwa, kitakuwa kinafanya kazi kwa hudumia wa Tanzania. Niseme tumeyafanya haya yote ikiwa ni chachu ambayo pia ametupatia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tujitahidi kadri iwezekanavyo tusogeze haki kwa wale wa Tanzania, tusogeze haki kwa wanyonge ambao pengine wanaweza kuwa na jambo ambalo wanaona halijakaa vizuri, yuko kule kijijini, yuko wapi, anataka kupata haki yake, na pengine inapochelewa inaweza ikawa ni jambo gumu kidogo. Kwa hiyo tumetekeleza hivyo.
Lakini vile vile nishukuru sana kwamba serikali inatuwezesha mno kuhakikisha kwamba shughuli za mahakama zinazidi kuwa bora, na sisi tunafanya jitihada kuhakikisha kwamba mara zote kuna thamani ya fedha. Katika mpango mkakati wetu awamu ya pili ambayo inaanza 2020 mpaka 2025 ni kuhakikisha kwamba huduma inazidi kwenda karibu na wananchi, na hatuwezi kutoa huduma bora bila kufungua vizuri milango ya mawasiliano. Na ndiyo maana hata mambo yetu ya mashauri sasa, mtu anaweza kafungua shauri lake akiwa chumbani, akiwa chooni, akiwa shambani. Hata lile tangazo la wasanii wetu kina JB lakini akina Batuli wameonyesha kwamba hana haja ya kwenda, na mtaliona litaanza kuruka hivi karibuni, hana haja ya kuacha kulima shambani aende kwa karani kuuliza tarehe ya shauri. Kwenye simu yako ya mkononi sasa unaweza ukapata taarifa ya shauri lako kwamba je, ni lini limeahirishwa, ni hakimu gani au jaji gani. Nichukue fursa hii tena niwakaribishe sana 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 Watanzania watumie fursa hii hususan katika maboresho haya makubwa ya mageuzi ya matumizi ya TEHAMA katika mahakama, tukimaanisha mahakama mtandao. Asanteni sana kwa kunisikiliza.